Za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni mfululizo wa makala ambazo lengo lake kuu ni kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ninayekuletea makala haya ambayo kwa siku ya leo makala haya yatajikita katika kukufahamisha namna serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inavyohakikisha inafufua utendaji kazi wa Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO. Katika kuhakikisha unafahamu kwa undani TAFICO ni shirika la namna gani, ninakuunganisha na kaimu meneja wa shirika hilo Bibi Esther Mulila ili atupatie historia ya TAFICO namna ilivyoanza hapa nchini.
Shirika hili la uvuvi TAFICO lilianzishwa mwaka 1974 kwa tamko la Rais na lilifanya kazi kwa miaka takriban 24. Lengo kubwa la uanzishaji wa TAFICO ilikuwa ni kuendeleza uvuvi Tanzania kwa kipindi hicho. Shirika lilifanya kazi katika maeneo uvuvi unapofanyika Tanzania, ukanda wa Pwani, Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, maeneo ya Bagamoyo, Nyamisati ambayo sasa iko kwenye wilaya ya Kibiti, Lindi, Mtwara, Tanga, wilaya ya Pangani, Tanga mjini, tuseme mwambao wote wa Tanzania nzima TAFICO walifanya kazi. Vile vile katika ziwa Victoria mkoa wa Mwanza, ziwa Tanganyika Kigoma, ziwa Nyasa eneo linaitwa Lituhi, kando kando ya ziwa Nyasa walikuwa pia wana kituo. Na mwaka 1996 kulikuwa na sera ya kurekebisha mashirika ya umma, ikaja ile sera ya kubinafsisha. Kwa hiyo serikali ilikuwa kama inajitoa kwenye mambo ya uzalishaji. Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO na lenyewe likaorodheshwa kwenye orodha ya mashirika yaliyokuwa yabinafsishwe mwaka 1996, likawekwa chini ya Tume ya Rais ya Kurekebisha Mashirika ya Umma PSRC, ambao sasa walikuwa wanaendelea na kulibinafsisha kutafuta mteja wa kununua. Ukiangalia upana wa utendaji wa shirika ilikuwa ni kubwa, karibu maeneo yote ya uvuvi Tanzania nzima. Kwa hiyo kuanzia mwaka 98 liliposimamisha kabisa uzalishaji likawa chini ya PSRC, mpaka mwaka 2005 ilikuwa chini ya PSRC, hawakufanikiwa kupata mnunuzi. Mwaka 2005 PSRC wakaona walirudishe kwenye wizara mama iliyokuwa inatunza sekta ya uvuvi, wakati huo ni Wizara ya Maliasili na Utalii, waendelee na shughuli za kuliendeleza kama watapata mnunuzi. Na mwaka huo baada ya kulileta, wizara iliomba kibali cha serikali kama kuuza, lakini tamko la baraza la mawaziri lilitolewa mwaka 2007 likabatilisha ule uamuzi wa kuuza, bali TAFICO itunzwe kwa matumizi ya serikali. Na mwaka 2008 mali zisizohamishika zikiwemo zilikuwepo meli kubwa mbili, MV Mama TAFICO na MV Saadani, zilikuwa ni meli kubwa sana, pamoja na meli nyingine ndogo ndogo karibu 16 na boti ndogo ndogo ziliuzwa, na vifaa vingine vinavyohamishika vyote viliuzwa kwa mnada chini ya usimamizi wa Wizara ya Fedha. Ikabakia sasa ardhi na miundombinu isiyohamishika ikiwemo majengo haya ya wizara, ikapewa iseme itayatumiaje na ikaanza kuyatumia kwa kiwango cha chini.
Na nikimalizia historia hii, mwaka 2015 serikali kupitia tamko la baraza la mawaziri wakatoa tamko kwamba shirika la uvuvi Tanzania lifufuliwe na liendeshwe kwa ubia. Tofauti na mashirika mengine mengi, shirika la uvuvi lilipoanzishwa mwaka 74 lilikuwa lina vyombo vidogo vya uvuvi. Lakini mwaka 86 kwa mashirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Japani, serikali ya Japani ilifanya uwekezaji mkubwa sana kwa urafiki, ndio zikaletwa zile meli kubwa sana mbili pamoja na meli nyingine. Walijenga mtambo wa barafu huko chini na sehemu ya kuhifadhia ghala la baridi la kuhifadhia samaki, cold room, mabaki yake eneo utaliona hapa nje. Na kwa maana hiyo uzalishaji ulikwenda juu sana. Shirika la uvuvi mpaka linabinafsishwa halikuwa likifanya hasara. Lilikuwa na changamoto ndogo ndogo kama mashirika mengine ya kawaida, lakini kwa upande wa uzalishaji, hesabu tulizofanikiwa kuzikuta japo si nyingi, inaonekana mapato yalikuwa yanakwenda juu. Walikuwa wanavua samaki aina ya kambamiti maarufu prawns, na walikuwa wanauza nje, nchi ya Japani, baadhi ya nchi za Ulaya ikiwemo Ubelgiji, baadhi ya nchi za Afrika, Afrika ya Kusini, Afrika Magharibi na masoko ya ndani, na samaki walikuwa wengi. Kwa hiyo kiutendaji kwa kweli shirika halikuwa linafanya hasara, isipokuwa kwa sababu ilikuwa ni sera ya kitaifa ya kubinafsisha na lenyewe liliorodheshwa pamoja na mashirika mengine. Toka kuanzishwa mwaka 1974, jukumu kubwa la kwanza lilikuwa ni kuendeleza, kuhamasisha Watanzania kuichukulia sekta ya uvuvi kama ni njia kuu miongoni mwa njia za kuleta uchumi na maendeleo. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanaona uvuvi kama sio sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kuendeleza uvuvi kimsingi, na shirika lilikuwa linavua. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya TAFICO ilikuwa ni kuvua, kuchakata, kununua na kuuza ndani na nje samaki na mazao mengine ya uvuvi, ikiwemo hata kuzalisha barafu na vitu vingine kama hivyo. Vile vile shirika lilikuwa linafanya kuendeleza uvuvi kwa maana ya kwamba vyama vya wavuvi wadogo wadogo walikuwa wanaruhusiwa kushiriki kwenye shughuli za TAFICO kwa namna ambavyo wanaweza wakaendeleza shughuli za uvuvi. Vile vile mafunzo, kuendeleza mafunzo ya uvuvi. Wanafunzi wengi wana vyuo kuanzia ngazi ya chuo kikuu mpaka vyuo vile vya ngazi ya chini walikuwa wanaweza kuchukua nafasi kwenye vyombo vya uvuvi wakaendeleza mafunzo yao, na kimsingi ilikuwa inachangia kwa sehemu kubwa kwenye maendeleo ya nchi.
Baada ya kufahamu historia ya TAFICO kutoka kwa kaimu meneja wa shirika hilo Bibi Esther Mulilia, katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi Dr. Rashid Tamatama anatufahamisha namna serikali inavyopiga hatua kuhakikisha TAFICO inaanza tena kutekeleza majukumu yake.
Agizo la kuifufua TAFICO lilitolewa kwenye kikao cha baraza la mawaziri ambacho kilifanyika mwaka 2015 wakati baraza lilivyokuwa linajadili sera ya uvuvi ya taifa ya mwaka 2015. Kwa hiyo ndio lilitoka hilo agizo kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi ifufue TAFICO, tena ifufue kwa ubia. Kwa hiyo mara baada ya kutolewa agizo hili, serikali, wizara ilijikita kutekeleza hilo, na lakini kulikuwa na tatizo kwamba wakati wa ule mchakato wa kubinafsisha TAFICO, kuna wakati ile shirika liliuzwa kwa kampuni ya Mohammed Enterprise, lakini baadaye serikali ikabadilisha ule uamuzi. Sasa kutokana na hiyo, Mohammed Enterprise alikuwa na kesi mahakamani, na hiyo kesi ilifunguliwa mwaka 2013, imeendelea mpaka mwaka 2018. Kwa hiyo ukichukulia, huwezi ukaanza mchakato wakati kuna kesi mahakamani. Kwa hiyo mchakato rasmi wa kufufua TAFICO umeanza mwaka 2018. Na tulipoanza tu kutekeleza, baada tu ile kesi kuondolewa mahakamani, serikali ilishinda. Baada ya serikali kushinda ile kesi mahakamani, wizara, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo mwenye dhamana ya sekta ya uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alianza kwanza kwa kuisimika management ya muda ya kuifufua TAFICO. Aliunda na ilianzishwa rasmi au ilisimikwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2018. Kwa ile kamati ilipoundwa tu ikaanza kazi yao ya kwanza ilikuwa kwanza kutambua mali za TAFICO, na walianza na mali ambazo ziko kwenye mkoa wa Dar es Salaam.
Na baada ya kuzitambua zikahakikiwa na mdhibiti na mhakiki mkuu wa mali za serikali, Chief Valuer, na thamani ya mali tu zilizoko Dar es Salaam ni shilingi bilioni 118. Sasa hivi baada ya hapo wakaenda kwenye mali, kwa sababu TAFICO ilikuwa inafanya kazi maeneo ya pwani, lakini popote kwenye maji, maziwa yote makubwa. Kwa ile kamati vile vile imeshafika kwenye ukanda wote wa pwani kuangalia mali za TAFICO na ziwa Victoria na ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Walichogundua tu kwamba kwa sababu TAFICO ilikufa miaka mingi, ilikufa tangu mwaka 1998. Kwa hiyo unakuta zile mali nyingi zilizokuwa za TAFICO kule mikoani zimechukuliwa na halmashauri. Kwa hiyo na zingine chache kuna watu binafsi wamejinafsisha. Kwa hiyo tunashirikiana na msajili wa hazina kuhakikisha kwamba zile mali zote zile zinarudi kwenye shirika la TAFICO. Kwa hiyo hiyo kazi moja wapo waliyofanya. Lakini baada ya kurudi kusimika hiyo kamati vile vile, ili kwa sababu sharti moja wapo ilikuwa ni kwamba lazima tufungue TAFICO, tuifufue TAFICO kwa ubia. Sasa tulivyojaribu kuwatafuta wabia mbalimbali, mbia hawezi kukuja mpaka aone mpango wa biashara wa hilo shirika. Kwa hiyo kazi ya pili ya ile kamati ilikuwa ni kwamba kutengeneza business plan au mpango wa biashara wa shirika. Na mpango huo alipatikana kama kawaida ulienda kwenye nani ya tenda, ikatangazwa na ikashinda Chuo Kikuu cha Mzumbe. Na sasa hivi wako kwenye hatua za mwisho za kuifuta. Kwa hiyo katika mwisho wa mwezi huu wa Januari 2020 tutakuwa tayari na ile business. Na tukishaipata ile ni nani andiko mojawapo ambalo litatusaidia kwenda kuuza ili shirika, kutafuta wabia, kwa sababu wabia wengi wale ambao wanaonyesha kwamba wana interest ya kuingia ubia walisema kwanza waone business plan. Kwa hiyo baada ya hapo hatua itakayofuata ni kwenda kuiuza ile kwa wabia na tuone kama. Lakini nani ya tatu waliofanya ni kwamba 2018 mwezi kama wa 12 hivi ilitokea tangazo kutoka serikali ya Japan. Walikuwa na program ambayo wanaweza wakatoa fedha kufadhili kama ukarabati wa miundombinu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile kamati na wizara tukatuma maombi na kulikuwa na hela kabisa zimewekwa kwamba ceiling ya ile nani ni milioni 200 yeni za Kijapani ambazo sasa na bilioni 4.2 za Kitanzania. Kwa hiyo tulituma, tupeleka maombi na bahati tukafanikiwa. Sasa sisi tulichopeleka baada ya kufanikiwa lazima uandike unataka kuzitumia vipi kwenye ile proposal yako. Kwa hiyo kwenye ile proposal kulikuwa na kwamba tutanunua meli moja ndogo ya kuanzia uvuvi kwenye bahari, kwenye maji ya ndani, territorial sea. Kama ya mita 18, 19 mpaka 20 hapo ili ianze kuvua. Lakini vile vile kulikuwa na kukarabati miundombinu ya TAFICO kule ilikokuwa makao makuu, na ndiko hata ile kamati iko pale Dar es Salaam, Ras Mkwavi kule Kigamboni. Kulikuwa na mashine za kutengenezea barafu, lakini vyumba vya kupozea vile vya ubaridi vya kupozea samaki, lakini tutanunua vile vile gari la kupozea samaki, refrigerated van. Lakini kulikuwa na ukarabati wa karakana ya uhandisi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yamefanyika, na kwa bahati kabisa ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 12 huu mkataba serikali ya Tanzania na serikali ya Japani walisaini huu mkataba, na kwa upande wa Tanzania aliyekuwepo wakati wa kusaini ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, ndugu Doto James, na sisi tulihudhuria, tulialikwa, lakini vile vile kwa upande wa serikali ya Japani balozi wa Japani alisaini. Kwa hiyo tuna matumaini sasa kwamba hiyo hela tayari, yani kwa maneno mengine imeshapatikana, na Japani watakachofanya sio kwamba ile pesa wanatuletea, vile vitu vyote tulivyo nani, wanamchagua agent kule Japan, crown agent, atanunua vile vitu vyote na atavileta hapa. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tu kutoa specification, na hizo specification tulishatoa aina ya meli ambayo tunaweza kununua kwa zile pesa ambazo tumetenga na hizo mashine zote. Kwa hiyo tutakuja tutafungiwa. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya kulifufua TAFICO na kuitikia ule wito ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli wakati anaihutubia kamati kuu ya CCM, kikao cha halmashauri kuu ya CCM kule Mwanza tarehe 12 Disemba, Alisisitiza vitu vitatu kwenye sekta ya uvuvi. Kwanza, kufufua shirika hilo la TAFICO, lakini pili alisisitiza Watanzania na hata serikali, mashirika ya serikali kutumia fursa zinazopatikana za uchumi kutokana na uvuvi wa bahari kuu, lakini vile vile alisisitiza swala la ufugaji samaki, kwa sababu karibu dunia nzima sasa hivi samaki kutoka kwenye maji ya asili wamepungua. Kwa hiyo dunia nzima sasa inajielekeza katika uzalishaji mwingi wa samaki kutoka kwenye ufugaji wa samaki. Baada ya kusainiwa mkataba, sasa hivi tunafungua akaunti kule Japani ambayo hiyo hela itawekwa. Hiyo akaunti ni ya TAFICO. Ndio yule agent atakayechaguliwa ataenda, atapata ile pesa. Sasa tukija kwenye swala la meli, meli tofauti na magari. Gari unaweza ukaamua leo kununua gari mpya, ukaingia sokoni ukalikuta liko kule. Lakini meli kawaida lazima unaingia na wale wajenga makampuni yanayotengeneza meli. Unayapa contract ukitaka meli mpya. Ukitaka meli hizi kukuu tunaziita mtumba, ziko nyingi. Leo hii unaweza ukaenda na hiyo hela ukanunua meli yako ukaja nayo. Lakini serikali, sisi kama serikali hatununui meli ambazo ni za zamani kukuu. Tunataka kununua meli mpya. Sasa kwa meli, size ya ile meli tunayoitaka ile mita 18 mpaka 20, kwa kawaida ile inajengwa sio chini ya miezi 6.
Tarehe 12 mwezi Desemba mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akihutubia katika kikao cha wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho jijini Mwanza, aligusia umuhimu wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi katika kukuza viwanda hapa nchini na kufufuliwa kwa shirika la uvuvi Tanzania TAFICO.
Kuwe na mikakati ya kuhamasisha na kukuza ufugaji wa samaki. Hali kadhalika tujizatiti kulifufua na kulikuza shirika letu la uvuvi la TAFICO na kutumia fursa za uvuvi baharini. Tunapokuwa na viwanda patakuwa na uchangiaji mzuri kwenye pato la taifa. Jitihada zitaelekezwa kwenye kukuza teknolojia rahisi ya viwanda, hususan viwanda vidogo vidogo na vya kati, na kuhakikisha kuwa hakuna bidhaa yoyote inayouzwa nje ya nchi bila kuongezwa thamani. Lakini lengo kuu liwe ni kuacha kabisa kuagiza nje bidhaa ambazo malighafi zake zinapatikana hapa nchini kama vile nguo, viatu, mafuta ya kula, samaki na kadhalika. Kwa sababu ni aibu kwa nchi kama Tanzania imezungukwa na maji na kila mahali, lakini tunaagiza samaki kutoka nje. Ni aibu kwa nchi kama Tanzania ambayo ni ya pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado tunaagiza viatu kutoka kwenye nchi ambazo hazina mifugo mingi. Na saa nyingine tunaagiza hata maziwa. Ninyi ni mashahidi, mkienda kwenye masupermarket maziwa yametoka nje, lakini ng'ombe wa Wagogo maziwa yao hatuyanywi. Sasa tujielekeze katika mwelekeo huo.
Ni nini matarajio ya serikali katika utekelezaji wa majukumu ya TAFICO? Kaimu meneja wa shirika hilo Bibi Esther Mulira anatufahamisha majukumu ya TAFICO wakati huu ambapo inazinduliwa upya pamoja na majukumu yake.
Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna tamko kabisa kuweza kununua meli 5 za uvuvi. Tofauti na shirika la uvuvi la awali, kwa sasa hivi litakalofufuliwa litakwenda kwa upana kwenye shughuli zake. Kwa maana ya kwamba shirika la uvuvi la zamani lilikuwa linavua maji ya kitaifa ya ndani, uvuvi hasasa wa kamba miti ambao wanapatikana karibu na mito, hawakuwa wanakwenda maji ya nje. Kwa makubaliano ya jumuiya ya kimataifa, kila taifa lenye ukanda wa pwani ambapo lina bahari, kuna mgawanyo wa maji ya bahari. Kutoka mstari ule wa pwani kwenda ndani kwenye maji, maili za baharini tunasema nautical mile 12, yale ni maji ya kitaifa. Ni kama vile Tanzania unasema unaenda Tabora, unaenda mahali fulani ndani. Kwa hiyo watu wa nje hawaruhusiwi hata kugusa. Lakini vile vile maili zingine za baharini 200 Ni tunaita maji ya nje, ukanda wa uchumi wa bahari kuu, ama utasikia tunasema kwa Kiingereza exclusive economic zone, ambapo kule sasa ndio mataifa ya nje kwa kuomba ridhaa ya taifa, kwa mfano Tanzania, watapata leseni ya kuja kuvua kwenye huo ukanda wa uchumi. Kwa ufupi, ukanda wetu wa uchumi wa bahari kuu wa Tanzania una kilomita za mraba 230,000, zaidi ya robo ya nchi kavu ya Tanzania. Lakini kwa bahati, mimi ninasema mbaya, tangu kupata uhuru manufaa tuliyoyapata ni kidogo, yanategemea tu vyombo vya kigeni, wakati leseni watupe ile fedha ya leseni na tozo mbalimbali. Lakini kwa meli za Watanzania ama serikali ama watu binafsi za Tanzania hatujawahi kufikia rasilimali zilizoko kule, na nyingi ni hasa samaki aina ya jodari ambao wana thamani kubwa hasa kwa masoko ya nje ya nchi. Tangu taratibu tulipo kama wizara tulipopewa kufufua shirika la uvuvi TAFICO, kuna mkakati tulitengeneza, mkakati wa kufufua TAFICO. Miongoni mwa mambo ya msingi makubwa ilikuwa kwanza kuangalia litajiendeshaje, ile mambo ya kuona picha au mwelekeo, dira ya kibiashara. Kwa hiyo kunaandaliwa sasa hivi andiko la biashara, inaitwa mpango wa biashara, business plan, ambayo kimsingi mtaalamu elekezi Chuo Kikuu cha Mzumbe wamemaliza kuliandaa na wiki ijayo wanaliwasilisha kwa wadau wote wa sekta ya uvuvi. Ni kusanyiko la mwisho la kusikiliza na maoni ya mwisho. Na lile andiko linaonyesha aina za miradi itakayoendeshwa na shirika la uvuvi, ambayo ni miradi mikuu ya aina tatu. Mradi wa kwanza ni mradi wa uvuvi, kununua meli na kuziendesha, uvuvi wa maji ya nje na maji ya ndani. Mradi wa pili, viwanda vya kuchakata samaki. Alafu mradi wa tatu, mambo ya ufugaji samaki au ukuzaji viumbe maji, kuanza kuzalisha vifaranga vya samaki kwa wafugaji, chakula na ufugaji kwa mfano kwenye vizimba ziwa Victoria. Hiyo ni aina baadhi ya mikakati. Lakini kwa kuanzia, kwa sababu ni uwekezaji mkubwa sana, shirika litafufuliwa kwa awamu, halitaanza kwa mara moja. Na mradi mkubwa utakaoanza ni huu wa uvuvi, kununua meli na kuendesha. Itaanza meli moja, halafu meli nyingine mpaka kufikia meli tano, kufuatana na kiwango cha upatikanaji wa fedha kwenye shirika na serikali kwa ujumla. Na baadaye itakwenda ikipanuka kwa hiyo miradi mingine.
Tarehe 27 mwezi Desemba mwaka 2019, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ilitia saini makubaliano ya serikali ya Japani kupitia ubalozi wake uliopo hapa nchini msaada wa shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya kufufua shirika la uvuvi Tanzania TAFICO, ambapo makubaliano hayo yameshuhudiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi Dr. Rashid Tamatama. Mara baada ya makubaliano hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Doto James na Dr. Tamatama wakazungumzia juu ya makubaliano hayo ya serikali ya Tanzania na Japani.
Utekelezaji wa mradi huu utachangia kwa kiasi kikubwa katika kufikia malengo ya mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa awamu ya pili, ambayo pamoja na mambo mengine unalenga kuboresha sekta ya uvuvi na hatimaye kuvutia Watanzania zaidi kujihusisha katika sekta ya uvuvi kama shughuli kuu ya kujipatia kipato. Mradi huu utaongeza uuzaji wa samaki nje ya nchi, kuongeza uhakika wa chakula nchini na pia utaboresha usindikaji wa samaki, kuongeza thamani na masoko na kupunguza upotevu wa mazao ya samaki baada ya kuvua.
Kwa niaba tena ya wizara, naomba nishukuru serikali ya Japan, lakini kwa namna ya pekee nimshukuru PST na timu yake. Kama alivyosema, mchakato huu ulikuwa ni mrefu sana. Ulianza nafikiri Januari ya mwaka 2018, na kuna timu za wizara yetu na Wizara ya Fedha ambazo zimefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaifikia siku ya leo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mkopo huu au msaada huu hauna masharti yale ambayo yanaita masharti hasi kwa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana wataalamu wa Wizara ya Fedha na wataalamu wa wizara yetu kwa kazi kubwa mlioifanya ambayo imeweza hatimaye kutufikisha hapa siku ya leo.
Hadi hapo tunafika mwisho makala haya yanayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo kwa siku ya leo umefahamu historia ya shirika la uvuvi Tanzania TAFICO na namna serikali inavyohakikisha shirika hilo linafufuliwa na kuanza majukumu yake ya kukuza sekta ya uvuvi hapa nchini, pamoja na msaada wa shilingi bilioni 4.2 kutoka serikali ya Japani ili kuhakikisha utekelezaji huo unafanikiwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni Edward Kondela.
Kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Uvuvi bora kwa maendeleo.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama, ayelele.
Tuimbe,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.